Mungu anataka kufanya vitu kwenye maisha yako, lakini aanzie kufanya wapi? Hugeuki. Hugeuki. You must change your mindset. Mungu anasema alipomuona Musa amegeuka, ndipo Mungu aliposema naye. Kuna vitu ambavyo kama haujageuka, na ukitaka kujua mambo machache ambayo nataka nikufundishe, na ni vitu vya asili sana. Kwenye familia yako wewe sio wa kwanza. Kuna baba zako, kuna mama zako, kuna wajomba zako, kuna mashangazi zako. Just go in your family. Nenda kwenye familia yako kwako. Angalia zile failures, vitu ambavyo vimesababisha watu wakafeli kule kwenye familia. Alafu wewe hamua kugeuka, usifanane na shangazi yako, wala usifanane na mama yako mkubwa, wala usifanane na mjomba wako. Kama ni pombe imewatesa, geuka. Kama ni zinaa imewatesa, geuka. Kama ni mambo, unajua kuna watu wengine ambao wala hawanywi pombe wala sio zinaa, lakini ni mtu ambaye anataka kila kitu aonekane ni superstar, mpaka atakwenda kukopa achangie send off. Si kama unanielewa sawa sawa? Yaani mpaka anafilisika. Kuna watu ambao ukimsifu umependeza, chukua jero. Alafu unamwambia tena, hey, jamani nilikuwa sijaona hicho kiatu. Ngoja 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 nikutoe mwanangu. 20,000. Na hiyo t-shirt tena chukua 30,000. Na mwisho ni ufilisi. Lakini kuna watu ambao hawaishi maisha yao. Kuwa wewe. Kuwa wewe. Yaani usijaribu kuishi maisha sijui ya nini. Wewe mwenyewe unakaa kwa Almaua, lakini kila siku unajidai Mbezi Beach, ukinya Mbezi Beach, Mbezi Beach wapi dada yangu wewe, Mbezi Beach wapi? Mbezi Beach wapi? Yaani tunakujua kabisa mtaani kwenu. Gari unapaki CCM, kwako hata gari haifiki. Lakini saa zote ukijaribu pale kwetu Masaki, yaani kama asubuhi nilivyoamka parking pale kwenye parking yetu, pa parking dada yangu, kaka yangu parking unayo. Tukubaliane tu. Wewe sema napaki CCM, naendaga kuruka viunzi, napitana huko Uswahilini mpaka nafika kwetu. Hayo ndio maisha yetu na hapa ndio nyumbani kwetu. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi kwa wale ambao wananielewa sawa sawa. Lazima ugeuke. Yaani lazima ugeuke. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukushauri hapa kimsingi, angalia sana mambo ambayo yako nyumbani kwenu. Kuna watu ambao wameharibiwa na ulevi. Kuna watu ambao familia yao haijui kitu kinachoitwa time management. Time management. Yaani asubuhi kwao ni sawa, mchana kwao ni sawa. Mabibi na mabwana, uchumi umefungwa kwenye muda, na muda ukishapita haurudi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anakuambia nakuja kwako, nakuja kupoteza muda. Asije kupotezea muda nyumbani kwako. Hauna mahali pa kupoteza muda. Hakuna mahali pa kupoteza muda. Unatumiaje siku yako kwa mfano? Siku yako unaitumiaje kuanzia asubuhi mpaka jioni? Mambo gani ambayo unayafanya? Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwenye familia yenu kuna vitu gani ambavyo kimsingi ni vya uharibifu na haviwezi kuleta impact na viliharibu maisha ya wale waliokutangulia. Angalia na kwako isitokee. Lakini kuna watu wachache ambao kwenye familia zao ni washirikina. Yaani wanaogopa uchawi, kila kitu ni uchawi. Kila kitu ni uchawi. Basi okoka. Ukishaokoka geuka, kaa nyumbani mwa Bwana na Mungu wako atakupigania. Hallelujah. Kwa lazima ujaribu kufanya overview, uangalie kwenye familia yako una kitu gani. Lakini pia kama wewe ni mchungaji, wewe ni engineer, wewe ni profesa, wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni nesi, wewe ni mfanyakazi wa serikali, angalia kinachosababisha hawa watu wa keria yako, wa taaluma yako, wa namna yako hawafikii malengo yao. Angalia, ukishajua uzembe wanaofanya, ukishajua usifanane nao. Usiwe mwalimu wa kawaida, usiwe nesi wa kawaida, usiwe daktari wa kawaida, usiwe profesa wa kawaida, usiwe mchungaji wa kawaida, usiwe mwimbaji wa kawaida. Hivi tuna watu tunaelewana nao hapa. Angalia baadhi ya vitu ambavyo watu wanafeli.
Angalia vitu ambavyo wanawake wengi wanafeli. Usiwe mwanamke wa kawaida, uwe mwanamke ambaye una kitabu unachotaka kuandikwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Yes, change your mindset. Usiwe mwanaume wa kawaida, uwe mwanaume ambaye unataka kufika mahali kama mtu mwenye ambaye ana safari, ana kitabu anataka aandikwe. Change your mindset. Lakini huwezi kukaa bila kufanya kitu kinachoitwa personal critical evaluation, tathmini binafsi. Na ukijifanyia tathmini, nilikuambia jifanyie tathmini hasa bila kujihurumia. Sio unajifanyia tathmini unajipongeza tu. Mimi na gari, hiyo nayo ni gari au ni kaka yake ungo? Umeshaona watu wana gari? Umeshakutana na watu wana magari? Unaangalia mahali unajiwekea tiki. Mimi na mimi sasa, na mimi, oh my God.